Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia ujenzi wa barabara unaoendelea katika kata ya Sinoni jijini Arusha, wakazi wa mtaa wa Olmokeya kwenye kata hiyo wamelalamikia serikali juu ya hatua ya mkandarasi wa barabara hiyo kutoandaa njia mbadala. Wananchi hao wameeleza kuwa limekuwa hitaji lao la muda mrefu kuona barabara hiyo inatengenezwa kiwango cha lami kutokana na miundombinu mibovu iliyokuwepo hapo awali. Diwani wa kata ya Sinoni anabainisha hatua ambazo tayari wamejaribu kuzichukua ili kufikisha malalamiko ya wananchi hao mbele ya mamlaka za serikali.
Changamoto ni ngumu kwa kweli, kwa sababu yenyewe maji ya mtaro yanakimwagika yanakuja huku huku barabarani, kwa hiyo yanatuzuia hata kupita, hata usiku wenyewe kupita ni shughuli. Na waliochimba hawajarekebisha barabara. Wamechimba tu na kuacha hivyo hivyo, hakuna hata kumwaga kifusi cha aina yoyote.
Hapa walikuja watu wa barabara wakachimba, wakasema wanaweka lami. Walipochimba wakakata bomba kubwa la maji, maji yakajaa. Asubuhi ilipokucha wakahama, wakahamia chini tena. Sasa kama leo unavyoona hapa, hamna mahali pa kupita, hamna usafiri wa rahisi. Ni kwamba watu wana changamoto ya usafiri. Unaona watoto wa shule hapa, imeshindikana kwenda shule, hawashindikana kupeleka kwa wazazi. Sasa ni afadhali wangeacha barabara jinsi ilivyo kuliko sasa hivi.
Majibu yaliyoko ni magumu kwa sababu amesema sisi hatutatengeneza diversion. Tutatengeneza barabara hii, mtapita hapa hapo na tutaendelea kutengeneza barabara bila kushindikana kupitika. Kwa hivyo sasa imefika mahali pameshindikana.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa mtaa wa Maselemele kata ya Shibuda wilayani Ilemela mkoani Mwanza wameeleza kilio chao kuhusu wanafunzi kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 9 kufuata huduma ya shule ya sekondari, jinsi unavyotia mashaka juu ya ufaulu wao. Wakizungumza na Kurasa, wameomba mpango wa kuwajengea shule ukamilishwe ili kuepusha changamoto wanazopata wanafunzi hao ikiwemo uchovu na vishawishi wa wapo njiani.
Wanatembea mwendo mrefu sana kiasi kwamba tunahofia watoto wetu wanaweza kupata matatizo hata njiani wakabakwa, hasa watoto wa kike, inakuwa ni changamoto kubwa sana. Hata hivyo wanatoka shule asubuhi saa 11, wakifika shule wanakuwa wamechoka.
Serikali tunaiomba ifanye jitihada ili tupate angalau fursa ya kupata shule.
Kwenda mpaka kule shule iliko Shibura, katikati kuna mapori. Ina maana asilimia kubwa watoto wanapita kwenye vichaka vichaka kwenda kule shuleni. Hata daladala hazipo, japo barabara kubwa ipo ila haijatengenezwaga, kwa ni vinjia vya panya panya tu kwenda kule panakosomea shule. Kwa hiyo hakuna usalama kimsingi.
Nilikuwa naomba pengine kama kuna uwezekano serikali iweze kuliona hilo ili kusudi iweze kutusogezea hiyo huduma ili watoto wetu waweze kufaulu hata malengo yao wayafikie.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Licha ya jitihada kubwa zinazofanywa na shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Geita kuboresha huduma ya umeme kwa wananchi katika mkoa huo, bado shirika hilo linakumbana na changamoto ya wizi wa nyaya za transformer kwenye baadhi ya maeneo. Kauli hiyo imetolewa na meneja wa TANESCO mkoa wa Geita Joakim Rueta wakati wa kikao kazi kilichoandaliwa na mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA kanda ya Ziwa kwa watumishi wa TANESCO kutoka mikoa yote kanda ya Ziwa. Kikao kazi hicho kimekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu malengo makubwa ni kuhakikisha wanadhibiti changamoto ya kukatika umeme mara kwa mara katika eneo hilo.
Na shida kubwa ambayo inatutatiza sasa hivi ni uwizi wa waya zile za kwenye transformer, zile waya za kopa ambazo zinatumika kufanyia mfumo wa transformer uwe salama. Hilo ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo sio eneo kubwa sana la katika umeme. Kwa kimsingi hizi transformer ziko maeneo mbalimbali, na wale wa maeneo yale ndio wanaweza kuwa walinzi wa kwanza kulinda hizo transformer.
Njia za kusafirisha umeme wakati nyingine hizi zimechoka nyingine. Kwa hiyo bado serikali inaendelea kuzikarabati na tunategemea hizo resource kwa maana ya rasilimali katika sekta ya umeme zitapatikana kwa ajili ya kuboresha huduma ya umeme.
Kukatika kwa umeme kule ambapo sio kwa mipangilio tumejitahidi kukupunguza sana. Sasa hivi kuna kukatika ni kwa sababu lazima tufanye maboresho ili tupate umeme ambao utakuwa haukatiki katiki na wa uhakika.